Mimi ni Sero Mafuru wa TBC.
Shukrani sana Sero Mafuru kwa taarifa hiyo, na tuelekee mkoani Pwani ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ameitaka kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Pwani kufanya uchunguzi na kutoa tafsiri halisi ya mauaji yanayoendelea mkoani Pwani. Waziri Nchemba ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya kikazi katika wilaya za Kibiti na Rufiji mkoani humo. Anet Andrew anatuarifu zaidi.
Mpaka sasa takriban watu 17 wamepoteza maisha wilayani Kibiti na 4 wilayani Rufiji mkoani Pwani kufuatia mauaji ambayo yalionekana kulenga zaidi wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hali hii inamfanya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba kuzitembelea kambi za polisi za Bungu, Kibiti na kambi ya polisi Rufiji wafiwa na wananchi ili kuhakikisha wanawabaini wanaotekeleza mauaji hayo. Wakazi wa mkoa wa Pwani wanaeleza hali ilivyo sasa baada ya mauaji hayo.
Sasa wananchi tunatishika sana, kwa sababu sisi wananchi tunataka tupate mahitaji ya kutafuta, lakini tunashindwa kwenda kutafuta kutokana na tumebana na mauaji, hatuelewi yanakotokea. Watu haiwezekani saa 12 ndio muda wa kuchuma, lakini unatakiwa uende ukalale. Sasa muda gani utachuma ili uweze kupata mahitaji yako?
Ningependa serikali ishirikiane na wananchi ili kuwabaini ambao wanafanya mauaji ili tuishi kwa raha na amani.
Mjane marehemu Amri Bakari aliyekuwa mwenyekiti wa mazingira wa CCM aliyeuawa tarehe 3 mwezi huu anamuomba waziri kuimarisha ulinzi.
Na wamefunguliwa pia nimeona kwa hapa nilipo Ikululu, unajua kiongozi wa CCM au mwanachama wa CCM kazi hiyo kweli. Sasa hivi hivyo na kuniona hapa ndipo ninakolala. Huko ndani mimi naweka dirisha labda kunifungua kwenye kitanda changu. Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani, naomba uangalie sana kwa makini, uangalie ni watoto wako nao.
Katika kambi ya Bungu, Waziri Mwigulu Nchemba anataka tafsiri ya mauaji hayo ijulikane na wanaohusika na vitendo hivyo watiwe nguvuni.
Na mimi naelekeza kamati ya ulinzi na usalama, kamchezo hako kanakochezwa, hebu fanyeni uchunguzi muweze kupata tafasiri zake, muweze kupata maana yake hasa. Kwa nini wengine hata wapige kifua kwamba wewe jiuzuru tu uondoke huko CCM kwa sababu ukibaki huko utauawa? Kwa kuna sehemu nyingine ukiwa hauuawi. Na kule ambako unakokuwa huwezi kuuawa, kuna ushirika gani na wauaji?
Aidha, ameongeza kuwa serikali haitaruhusu eneo lolote ndani ya nchi kutotawalika.
Tusitafute adui kwa kuota, tusitafute adui kwa kuwaza, tuwapate wanaofanya vitendo hivi. Hatuwezi tukaruhusu kakawepo ka Somalia ama ka nchi ka eneo ka kipuzi kama maeneo mengine yasiyoweza kutawalika katika nchi yetu ya Tanzania.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo anataka wananchi wanaotishiwa maisha kutoa taarifa katika jeshi la polisi.
Unapotishiwa, tishio lile usibaki nalo. Ndio maana vijana hawa wapo. Kwa hiyo utakapoona kwamba pengine kuna mtu anakutishia, kwa ni vyema ukaripoti kwenye vyombo vya dola, ukaripoti kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya au hata kwa serikali ambayo ipo kwenye maeneo hayo.
Waziri wa mambo ya ndani pia ametembelea na kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Kibiti katika mkutano wa hadhara na kuwataka wananchi kufichua wanaohusika kutekeleza vitendo hivyo.
Wakazi wa wilaya ya Kibiti wametakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuweza kuwabaini watu ambao wamekuwa wakitekeleza mauaji ya raia, hasa yakilenga wananchi ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kutoka wilayani Kibiti mkoani Pwani, mimi ni Anne Chendru wa TBC.